Tunauzungumzia mzozo huu wa mashariki mwa Kongo na umemsikia Bwana Kapaya hapo akioteza vidole vyote vya lawama na shutuma kwamba mzozo huu usingelikuwepo isipokuwa ni kwa sababu ambacho anakiona yeye ni uchokozi wa Rwanda. Kwa hivyo tukitaka tutibu ugonjwa uliopo twende katika chanzo chake. Chanzo chake kwa mujibu wa Bwana Kapaya ni uchokozi wa Rwanda. Wewe unasemaje kuhusu hili?
Kuzungumza kwamba ni uchokozi wa Rwanda, nadhani kwamba Wakongomani mchawi wanamtafuta kwengine. Kutaka kuelewa hii hali kwanza ya Kongo ni kuitazama Kongo kwa upana wake. Kongo ni nchi yenye kilomita mraba milioni 1,235. Nchi hii inapakana na nchi 9 ambazo ni Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania, Zambia, Angola, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Kongo na Sudan. Katika nchi zote hizi nimezozitaja kwenye mipaka yake, ndani ya Kongo kuna raia wanaozungumza lugha za upande wa pili, na hawa wanaitwa ni Wakongomani hadi leo. Swala linalokuja, kwa nini tu wale wanaozungumza Kinyarwanda ndio wanakataliwa na kuitwa kwamba ni Wanyarwanda na sio Wakongomani? Na hawa Wakongo tu wanaozungumza Kinyarwanda ambao Kongo inawakana na Rwanda ikiwakana ikisema ni Wakongomani na Kongo ikisema ni Wanyarwanda, tuwatazame kwanza vijiji wanamoesha watu hawa. Ni vijiji ambavyo leo ukivitazama vina majina ya Kinyarwanda. Kuna vijiji kwa mfano kama Nyiragongo, Kanombe, Kabaya, Rumangabo, Chanzu, Jenda, Kigarama, Kibumba, Bwiza, Jomba, Chanika, Rutshuru na Sake. Haya ni majina yote ya Kinyarwanda kwa tafsiri yake. Itakuwa vipi sasa watu wanaoishi katika maeneo haya? Ardhi Kongo inasema kwamba ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini raia wa haya maeneo ambayo ndio maeneo ya asili inawakataa ikisema kwamba ni raia wa upande wa pili. Tutazame sasa hili limetokea wapi? Mvutano kati ya Rwanda na Kongo, tutazame kwanza katika historia yake. Hizi nchi baada ya uhuru wa nchi hizi mbili, kwa Kongo Juni 30, 1960 na Rwanda Julai mosi mwaka 1962. Nchi hizi ambazo zilikuwa chini ya utawala wa Mbelgiji zilikuwa na mahusiano ya karibu sana hadi kupelekea marais wakati huo Habyarimana na Mobutu kuitana ndugu, kuitana kaka. Uhusiano ulikuwa ni mzuri. Na wakati huo Rwanda kulikuwepo tayari mivutano kati ya Wahutu na Watutsi kutokea katika mwaka ya 1957 hadi 59 ambapo kulikuwepo na vuguvugu lililoitwa vuguvugu la kiraia ambalo kimsingi ni mapinduzi yaliyofanywa na Wahutu dhidi ya ufalme ambao wengi wao walikuwa wanatokana na Watutsi na waliungwa mkono na Ubelgiji na jamii ya kimataifa. Mzozo ulipokuwa hivyo, Mobutu kwa wakati huo akiendeleza urafiki na Habyarimana, wakati huo aliwapokea Wanyarwanda kwa wingi ambao walitokana na ambao ni kabila la Watutsi, wao walikuwa ni wakimbizi wakati huo. Hii mivutano haikuwepo, na hawa walipokwenda Kongo walikuta wengine Wakongomani ambao walikuwa wakizungumza lugha ya Kinyarwanda, wako katika haya maeneo niliyoyataja, maeneo yenye ardhi zao zina majina ya Kinyarwanda, waliishi kwa usalama. Na katika maeneo hayo walikuta wengine wanaozungumza Kinyarwanda ambao hawakuwa tu ni Watutsi, walikuwa pia na Wahutu. Kwa hiyo Kongo, Wahutu kwa Watutsi hadi miaka hiyo yote walikuwa wakiishi kwa usalama na amani bila mbaguano. Sasa hali ilikuja vipi? Hali ilianza pale yalipotokea mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi nchini Rwanda, mauaji ambayo yalipangwa, yakaandaliwa na kutekelezwa na utawala wakati huo uliokuwepo, utawala wa Kihutu, na ulikuwa na ushirikiano mkubwa sana na nchi za kimagharibi. Mauaji yalipotokea, hawa Wahutu wakashindwa vita na chama cha zamani cha wapiganaji wa chini kwa chini, Rwanda Patriotic Army, ambalo sasa ni jeshi la taifa la Rwanda RDF, baada ya jiunga upya pia na mabaki yale ya jeshi la zamani lililosambaratika na kuunda jeshi moja likawa Rwanda Defense Forces. Sasa hawa walipowatimua hawa waliotekeleza mauaji ya kimbari na kusimamisha mauaji yao, wakakimbilia katika maeneo jirani, ni Goma, hasa katika viunga vya mji wa Goma ambavyo karibu sana na Rwanda, na wengine katika mji wa Bukavu. Na huko waliendelea kujidhatiti, kwani waliondoka nchini walikwenda na silaha na vifaa vyote, na wakaendelea kupata uungaji mkono. Serikali ya Kinshasa ikatizama tu wakati huo, serikali ya Zaire ya Mobutu Sese Seko. Na katika kufanya yote hayo kulikuwepo mashirika ya kibinadamu, haya ni mashirika ya kizungu yakiwepo Msalaba Mwekundu, yakiwepo mashirika ya wakimbizi, yakiwepo mashirika mengine, na hawa waliendelea wakifanya mashambulizi hapa na pale kuingia Rwanda, kuendeleza mauaji, kuendeleza kile ambacho walikuwa hawajakamilisha. Na hii ilipelekea Rwanda wakati huo kuanzisha jitihada za kidiplomasia kuelezea tatizo lipo wapi, kueleza wanabalozi tatizo liko wapi. Wakati huo Rwanda ilikuwa chini ya uongozi wa Rais Pasteur Bizimungu. Katika hali kama hiyo, baada ya hizo jitihada zote za kidiplomasia, hakuna kile kilichofanyika. Rwanda ikafanya nini? Ikaunga mkono uasi dhidi ya serikali ya Mobutu Sese Seko, uasi ukiongozwa na hiki chama kilichokuwa cha zamani cha Rais Laurent Desire Kabila, AFDL, na kuendeleza mtutu wa bunduki hadi kuiteka Kongo. Vita vilipomalizika Kongo, Laurent Desire Kabila, kilichotokea hadi sasa bado ni kizungumkuti. Kwa nini aliwapa mgongo wale waliomfikisha kwenye madaraka Wanyarwanda nasema, na wakati huo ukaanza kuchochea chuki dhidi ya Watutsi. Ilianza wakati wa Laurent Desire Kabila. Sa hali ilipokuwa inakwenda, jinsi miaka inavyokwenda kwenda, hii hali ikaendelea zaidi hadi kwa Wakongomani wale ambao zamani walionekana kwamba ni wapenda amani, na wao wakaingia katika sera hizi za kuunga mkono hizi sera dhidi ya Watutsi. Ndiyo mzozo ukaanza kuwa hapo kati ya Rwanda na Kongo. Na kumalizika kwa mvutano huu bila shaka ni pande mbili kukaa kwa pamoja na kuweza kutafakari hili jambo lilivyoanza na zipi zitakuwa hatua ili tuweze kulikomesha.
Naam,
Vinginevyo hali itakuwa bado itakuwa tete.
asante Khalid. Angalau ninavyodhani au ninavyofahamu nyote wawili, wewe na Bwana Kapaya, mnakubaliana juu ya moja, juu ya mkono wa Rwanda katika mzozo ambao unaendelea katika mashariki mwa Kongo. Sababu za kuwepo mkono huu mnatofautiana, lakini angalau mnakubaliana kwamba huu ndio mzozo huu una mkono wa Rwanda katika mashariki mwa Kongo, ama sivyo?
Kuzungumza kwamba una mkono wa Rwanda moja kwa moja, tutakuwa tumekwenda kama kile kusema kwamba Rwanda inahusika moja kwa moja katika mgogoro. Ni kujua kwanza mgogoro kwa nini umefikia hapo na kuwa pale, na bila shaka kuna chanzo cha mgogoro huu hadi kutokea kwa mgogoro wenyewe. Rwanda kile inachokuwa ikifanya kila mara ni kujihami, kuendeleza, kuhakikisha kwamba yaliyotokea mwaka 1994 mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi hayatatokea tena. Na leo ukitazama Kongo, kile kinachochochewa ni nini? Kinachochewa hizo ni hizo chuki za kiraia, chuki dhidi ya Watutsi. Na hili ni jambo ambalo linashangaza hadi kupelekea kuwabagua wale wanaozungumza Kinyarwanda ndani ya Kongo. Hivi sasa unakuta kuna makundi
Lakini ndugu yangu Khalid, kwamba ikiwa tuseme ni kweli unavyosema, tuseme ni kweli, bila shaka Bwana Kapaya atakupa maneno yake, tuseme ni kweli kwamba katika mashariki mwa Kongo kuna chuki dhidi ya Wakongo ambao wana asili ya Kitutsi kwa mfano, lakini hawa si ni Wakongo.
ndio ni wa Kongo.
Kwa hivyo sasa Rwanda inawahusu nini kwenda kuwatetea raia wa Kongo wakati wao ni raia wa Kongo? Kwa nini wasiache Kongomani wakashughulikiana wao wenyewe kwa wenyewe?
Aha, katika kuwatetea hawa ni kwa njia zipi? Kwanza, Rwanda kulikuwa jitihada za kuweza kuwapatanisha Wanyarwanda, kusawazisha tofauti kati za Wahutu na Watutsi. Kwa hiyo mgogoro unapoendelea kuibuka upande wa Kongo, bila shaka ni kama maradhi ya kuambukiza, maambukizi yanaweza katokea upande mwingine. Halafu tena isitoshi, hawa Wanyarwanda hawa raia wa Kongo wanaozungumza Kinyarwanda ndani ya Kongo ambao ni Wahutu, hawa tayari wamekusha fungamana na yale makundi yaliyotekeleza mauaji nchini Rwanda, ambao sasa anaendeleza sera za chuki za dhidi ya Watutsi, na hawa wengi wamefungamana katika kile kinachoitwa kikosi cha FDLR, hawa majeshi ya Kihutu, na hawa wanafanya kazi moja kwa moja na serikali ya Kinshasa. Na hivi majuzi tu msemaji wa jeshi la serikali huyu Meja Jenerali Leon Richard Kasonga alikiri kwamba hawa wapo, lakini kile Kongo inachofanya inawapa tu vibarua tu kuwafanyia kazi, lakini hajasema ni kazi gani. Bila shaka kwa mwanajeshi anampa raia au mtu wa kawaida kumfanyia kazi katika hali ya kivita ni kazi ipi? Bila shaka ni kazi inahusiana na hii hali ya kivita. Sasa kwa hiyo hawa FDLR bado katika sera zao, katika malengo yao ni kuanzisha tena vita vya chini kwa chini na kuweza kurejea huko nchini Rwanda. Na Rwanda hiki inakamatia kwamba ni kitisho kwake, na hii tayari imekwisha zungumza katika mikutano mingi sana na jamii ya kimataifa kuonyesha kitisho wapi kipo, na hawa bado wapo katika Kongo, na Kongo bado haijakubali kwamba hawa watu wapo kwenye silaha ama iwaondoe kabisa katika jeshi lake na kuwapeleka mbali angalau.
Hili bado halijaweza kufanyika. Ndio maana Rwanda kila mara huwa inasimama inasema sitokubali kulia mikono wakati hili jambo linaweza likaleta madhara, kama ilivyotokea hapo mwaka 1994. Ulimwengu ulitazama tu na mauaji akaweza katokea. Lau jeshi la Rwanda Patriotic Army lisingesimama, haya mauaji na navyoamini angekuwa amewacha kovu kubwa zaidi ya lile ambalo lilitokea. Hata hivyo.
Naam, nakushukuru Bwana Khalid. Tuende Kampala kwako Rashid Abdalla. Tumekuweka muda mrefu kidogo kwa sababu tulitaka kupata mawazo kutoka ndani ya Kongo kwenyewe na mawazo ndani ya Rwanda kwenyewe katika jambo hili, kwa sababu hawa ndio mahasimu wakubwa. Lakini na nyinyi hapo Uganda mumo katika jambo hili, kwa sababu kwa hakika mzozo wenyewe unavyokwenda unaonekana kama kwamba ni siasa za kikanda ambazo zinahusu mataifa mengi kwa pamoja katika kanda hiyo ya mashariki na kati mwa Afrika. Upi mtazamo wako kuhusu jukumu ambalo jumuiya za kikanda inao katika mzozo huu?
Asante. Jumuiya na kwa sasa ndio jumuiya hii ya Afrika Mashariki imejaribu kuonesha kwamba inataka kuingia ama inataka kuingia kujaribu kutafuta suluhu katika mgogoro huu, kwa sababu hii imekuja baada tu ya Kongo kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na siku chache tu baada ya kuwa mwanachama ndio kukatolewa tangazo la pamoja la jumuiya kutaka makundi ya waasi yaweke silaha chini ama yatakumbana na jeshi la jumuiya, ingawa hawajaweka wazi kwamba kutakuwa na jeshi maalum ama vipi, lakini wameashiria kuzungumza kwamba kuna uwezekano huo wa kutumia nguvu za kijeshi. Ingawa nachokiona pia katika jumuiya hii kuna wanachama ambao wanavutana na wanachama ambao kimsingi wanatia shaka ikiwa huu mgogoro unaweza ukasaidiwa na jumuiya kwenye kutatuliwa, kwa sababu ukiitazama kama hivyo mmetoka kuzungumza, Rwanda inavutana na Kongo yenyewe ambao nchi zote mbili zikiwa ni jumuiya, lakini kuna wakati ambao Rwanda inavutana na Burundi kwenye mambo mengine, Rwanda ilikuwa inavutana na Uganda hadi hivi karibuni. Kwa hiyo ukiutazama Uganda, ukitazama Rwanda, ni watu ambao wanahusika kwenye huu mgogoro, kwa sababu ili kutunza usalama wake Uganda hufikia hatua ya kuingia Kongo kwa kujaribu kupambana na hawa waasi, na mara nyingi tu hapa Uganda kila mgogoro ukitokea, basi makundi haya ya makundi ya wakimbizi kutoka Kongo huingia Uganda kwa ajili ya kutafuta usalama. Kwa hiyo kuna mchafukoge, lakini zipo nchi nyingine za jumuiya ambazo bado zimesimama imara kama Kenya, ukitazama Tanzania, ambazo zinaweza kuwa na msaada mkubwa ama zinaweza kuwa na mchango mkubwa kwenye kutafuta suluhu ya mgogoro huu na Rwanda, kwa sababu hawatuhumiwi kwamba wanahusika kwenye kufadhili makundi kule, wala bado hawajiingiza moja kwa moja kwenye mgogoro. Kwa hiyo nchi kama hizi zinapaswa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hawa wanaotuhumiana wanawekana sawa ili kwenye kupambana na haya makundi, kwa sababu kwa hakika huwezi kusema unatafuta suluhu katika hii migogoro wakati wahusika wa hiyo mgogoro bado wanavutana. Kwa hiyo ikiwa hizi nchi nyingine zinaweza zikajitahidi kuhakikisha tunapata suluhu kwenye hizi nchi zinazovutana, ili sasa kumwelekea yule adui mkubwa zaidi, hili linaweza kusaidia.
Naam, lakini angalau kitu kimoja katika suala hili mahsusi kabisa, Rashid, tunafahamu kwamba haya mataifa ambayo leo hii yanaunda Jumuiya ya Afrika Mashariki takribani yote saba isipokuwa Kenya peke yake, ndio ambayo haikuhusika hata kidogo, angalau kwa tunavyojua juu juu, katika mzozo wa Kongo katika miaka mwishoni mwa miaka 90 na mwanzoni mwa miaka 2000 katika vile vita vikubwa vikuu vya Afrika tunavyoviita. Na katika hali hiyo leo hii tunapozungumzia kwamba hawa hawa ndio ambao leo wapo katika viti wakizungumza kupatanisha, kutafuta suluhu, hawa hawa ndio ambao wamekuwa sehemu ya mzozo wenyewe, watakuwaje sehemu ya usuluhishi?
Ni kweli wanakuwa sehemu ya mzozo, lakini nahisi kwa wakati huu tulionao, kwa sababu tukitaka kufukua fukua historia huko nyuma inawezekana tusiwe na uwezo wa kupatanisha nchi yoyote ile, kwa sababu tunaweza tukakuta kila nchi ilikuwa inavutana na nchi nyingine, au kila nchi ilishiriki kwenye jambo fulani. Lakini tunaweza tukaitazama hali ya sasa, kuwatazama wale ambao ndio wahusika wakuu, kama mfano hivyo Rwanda ambayo ndio inatuhumiwa pakubwa, lakini haya mataifa mengine ambayo kama yalishiriki huko nyuma hayashiriki sasa. Kwa hiyo hili linaweza kuwa linaweza kusaidia, kwa sababu tukifukua sana huko nyuma, kwa hakika hatutokuwa na uwezo wa kumfanya yoyote yule kuwa ndio anaweza kusimama katikati kujaribu kutafuta suluhu ya mgogoro huu. Kwa hiyo mataifa hayo ndiyo yasema awali, naamini kabisa kwa sababu yametulizana, kwa sababu hayana hata mgogoro wa kidiplomasia na Kongo, hayana hata mgogoro wa kidiplomasia na Rwanda, yanaweza kuwa ni mataifa mazuri zaidi ndani ya jumuiya hii kwenye kusuluhisha, kwa sababu ukitazama mfano jumuiya ya ECOWAS ya kule magharibi mwa Afrika ina nguvu sana kuliko hii jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Ile huwa wakati mwingine hadi inaingia kijeshi kwenye baadhi ya mataifa kuhakikisha inaleta utulivu. Kwa hiyo ni wakati wa jumuiya ya Afrika Mashariki nayo kuwa imara, isiwe tu jumuiya ya kushirikiana kwenye kibiashara, watu kuingia na kutoka, lakini pia iwe jumuiya ya kusaidia kutatua haya mizozo ambayo ipo katika haya mataifa, kwa sababu kwa hakika hii mizozo pia inaathiri hizi jumuiya. Kuna wakimbizi wengi ambao wanaingia katika hizi nchi, lakini pia shughuli nyingine za kibiashara wakati mwingine hutatizika. Kwa hiyo kuna umuhimu kwamba kuchukua hatua madhubuti na imara zaidi kwenye kuyatatua huu mgogoro wa Kongo, kwa sababu mgogoro wa Kongo ni wa muda mrefu, na niseme kwamba Rwanda inahusika kama ripoti ya Umoja wa Mataifa mwaka 2012 ilituhumu Rwanda pia kwamba imesaidia waasi, lakini kwa hakika Rwanda inaweza ikawa ni sehemu tu, kwa sababu kuna mambo mengi, kuna kachumbari nyingi hapo ndani inayosababisha mzozo huu wa Kongo uendelee kuwepo. Kuna masuala ya kikabila hapo.